Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama kalima yetu ya leo tutazungumzia kauli ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, kwamba siku ya Kiyama watu watakapoingizwa motoni na wapeponi watakapoingizwa peponi. Sasa hawa ambao wameingizwa katika pepo, Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba wataulizwa, sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, kwamba watu wa motoni watakapoingizwa motoni, wale malaika ambao ndio walinzi wa moto ule watawauliza, hivi nyinyi hajakujieni muonyaji? Watasema bala, kwamba ndiyo, qad jaana nadhirun, ametujia muonyaji. Fakadhabna, lakini tukamkadhibisha, tukasema kwamba Allah hakuteremsha chochote, Allah hakuleta chochote. Sasa mwisho watakiwa watasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau tungekuwa sisi tuna akili na tunasikia na kuzingatia, basi tusingekuwa watu wa motoni. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema fala yusamma aqilan illa man arifa alkhaira fatalabahu washarra fatarakahu, kwamba mtu hawezi kuitwa kwamba huyu ni mtu mwenye akili vizuri. Mtu hawezi kuitwa kwamba huyu ni mtu mwenye akili, ila mtu ataitwa kwamba huyu ana akili pale atakapoona kheri, kisha atakapojua kheri akaitafuta na shari akaiwacha, huyo atazingatiwa kwamba ni mtu mwenye akili. Lakini kinyume chake kwamba mtu ameona haki lakini anashindwa kuifuata, huyo mtu hana akili. Na hivyo hivyo ndio aya nyingi zimekuja katika Qur'ani, kama Allah alivyosema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Allah sema mwanadamu tumeandaa moto kwa sababu ya majina wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wana masikio hawasikii, kwa sababu wana macho wanaifanya vipofu hawaoni. Kwa hiyo mtu akiwa katika hali hii, Allah akasemaje? Kwamba ni sawasawa na wanyama, hata wanyama wana afadhali. Sasa wewe jiulize, bata au kuku, kuku ana akili eh? Kuku ana akili? Hana. Lakini Allah anasema kwamba mtu ambaye amepewa moyo lakini anashindwa kuelewa, amepewa masikio anashindwa kusikia, yani huyu ni bora hata kuku au bata. Tena wakati mwingine unaweza ukamchinja bata na ukala, yani ukawa umefaidika, lakini kuliko mtu ambaye yupo duniani lakini hajui kwamba kitu gani kilichomleta hapa. Hakuna aya ambayo imerejewa rejewa sana kama aya hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ni aya katika aya za Qur'ani ambazo zimesomwa. Wengi wetu tunashuhudia tangu tunaanza kusoma zile madarasa za mtaani, katika aya za mwanzo kuzisikia sikia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lakini watu wanaifanya kama vile hawazioni. Yaani mtu anatanguliza jambo ambalo sio lengo. Duniani hujaletwa kwa sababu ya maisha, duniani umeletwa kwa sababu ya kufanya ibada. Haya maisha ya kutafuta riziki, hivi ni vitu ambavyo vitakuja baada ya hapo. Lakini watu wanafadhilisha maisha, watu wanaacha kusoma elimu. Sasa mtu hawezi akaitwa kwamba huyu ni mwenye akili sawa sawa, ila yule aliyetambua haki kisha na akaifuata. Kinyume chake mtu ambaye anajua haki Lakini haitaki kuifuata, huyo moja kwa moja hana akili, moja kwa moja. Na leo tukiangalia ni kweli, tunapoangalia mathalan watu wengi wanaofanya maovu, tuangalie mfano wanawake. Kuna wanawake wengine anaweza akavaa dera moja peke yake na kitu ndani kimoja peke yake, dera moja peke yake na kitu kimoja ndani, na anapita mbele ya wanaume. Sasa wewe ukajiuliza, huyu kweli ana akili? Huyu kweli ana akili? Zero. Wewe ukienda chooni kule unafunga mlango kabisa, hutaki mtu akuone. Lakini leo mtu anavaa vijinguo na anapita mbele za wanaume, halafu anasema eti yeye ni mtu kabisa, ni mwenye akili zake, amezaliwa na wazazi wake wawili, ana akili zake, anapita mbele ya watu hali ya kuwa hajistiri. Huyu hawezi kuhesabiwa kwamba ana akili. Huyu ana akili. Mwenye akili ni yule kwanza alianza kuheshimu nafsi yake. Waarabu wanasema ihtarim nafsaka qabla an tuhtaram, iheshimu kwanza nafsi yako kabla hujaheshimiwa. Kwanza heshima ianze ndani ya nafsi yako. Sasa utaanza vipi kuheshimu nafsi yako? Katika mavazi. Wanawake wengi wanajidhalilisha kimavazi, na sio wanawake peke yake, hata wanaume. Wapo wanaume wengine mathalan, hata hapa kuna wengine anakuja kuswali msikitini amevaa kijimodo, mwingine amevaa kijimodo halafu na kijinguo kinaishia hapa kwenye kiuno, juu ya kiuno, halafu anakuja anaswali. Na kila siku watu wanaambiwa moja katika sharti za swala ni mtu ni nini? Satrul aura. Watu wanajua tu kwamba satrul aura maadamu nimefunika basi. Satrul aura vile vile inaingia kwamba nguo zitakapokuwa zimebana bado unahesabiwa upo uchi. Kwani Mtume aliposema kwamba wanawake zitakuja zama wamevaa lakini wapo uchi, alikuwa anakusudia nini? Wamevaa lakini wapo uchi, maana yake ni kwamba nguo wanazovaa hazikizi vigezo. Mwanamke anavaa nguo, kila kitu nakiona, kama ni matiti unayaona, kama ni kiuno unakiona, kila kitu unakiona. Sasa huyu amevaa hivyo hivyo. Wengi pia katika wanaume pia, mtu anavaa modo, mwanaume anavaa modo inachona kabisa maumbile yake, halafu anasema mimi ana rajulun, mimi ni kidume. Wewe kidume gani Sheikh? Wallahi wewe sio kidume, wallahi wewe sio kidume. Kidume au vidume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliowaeleza kwanza, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Bado aya hii hujaipa haki yake. Muumini wa sawasawa ni ule mwenye kuangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza vipi katika mavazi, zimewekewa shati, sio kwamba eti bora ni vazi unavaa. Kuna vazi mtu anatakiwa avae na kuna vazi mathalan tujalie kanzu. Kanzu pia kuna wakati mwingine inakuwa ni shubha. Mtu anavaa kijikanzu kimembana kabisa hivi, yaani hata kupiga ile hatua hivi hawezi, mpaka akifukuzwa mpaka afanye kunyanyua kanzu. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa hali hii halafu mtu anajiita kwamba eti yeye ni aqilun, mtu mwenye akili vizuri, anajitambua, bado hujitambui. Mtu mwenye akili ni yule aliyeona haki na akaifuata na akaijua shari na akaiwacha, huyo ndio mtu mwenye akili. Lakini kinyume chake, huyo mtu hazingatiwi kwamba ana akili vizuri, kwamba akili zake zimetimia, kwa sababu sisi tumeletwa hapa duniani kufanya ibada. Sasa kama vile kufanya ibada, ibada zimewekewa masharti, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama unaposoma katika Usulu Thalatha, Sheikhul Islam Abdul Wahhab anasemaje? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqana wa lam yatrukna hamala, Allah ametuumba lakini hakutuacha hivi hivi. Yani maisha ya mwanadamu yote yameelezwa ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini leo imekuwa kinyume kinyume kabisa. Leo imekuwa matendo anayofanya mwanaume na matendo anayofanya mwanamke hakuna tofauti. Kwenye mavazi ni hivyo hivyo. Wanawake leo wanavaa mavazi ya wanaume na wanaume wanavaa mavazi ya kike. Sasa huu ni mtihani mkubwa, ikiwa wale wanaume ambao ndio wanaotegemewa kuja kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wale wa kwanza ambao wameoza. Yaani sasa hivi ukimtafuta kweli mwanaume wa kweli wa kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wachache mno, ni wachache mno, ni wachache. Hawezi ukawapata wengi. Yaani wengi wao wamekuwa ni wale Waislamu simple. Ni wale Waislamu kwamba sisi bwana tumeridhika kwa sababu yani yeye dini amepuuza, kutafuta elimu amepuuza. Sasa jiulize, kheri utaijua vipi na shari utaijua vipi? Kheri utaijua kwa kutafuta elimu na shari vile vile utaijua kwa kutafuta elimu. Tunapoangalia suala kama hili, kweli limekosekana katika miji mingi. Ukiangalia wengi wanaosoma dini ni wachache, kinyume na watu wanaosoma sekula. Waweze ukakuta katika ukoo mzima hakuna hata kijana mmoja anayesoma dini, hakuna hata mmoja. Na akipatikana pia hakuna watu wanaompa sapoti. Yaani sasa hivi imeonekana mtu anayesoma dini ni yule anataka ushehe ule. Lakini watu hawasomi dini kwamba ninasoma dini kwa ajili ya nafsi yangu, watu hawafanyi hivyo. Na tunapoangalia misikiti mingine, mathalan imamu wa msikiti akisema waumini jamani, nataka tuweke darsa. Je, tuweke muda gani? Waumini watasema tuweke baada ya magharibi. Hivi mnajua kwa nini wanasema hivi? Mnajua? Hamjui? Wanasema kwamba tufanye baada ya magharibi kwa sababu baada ya magharibi ni muda ambao wanarudi kazini. Kwa hiyo shekhe akiweka darsa hapa, akianza mkadima tu unasikia watu wanakoroma. Kwa nini? Wamechoka. Yaani ule muda wa ziada ndio wanaotaka kusoma. Lakini mtu kujitengea kwamba ule wakati ambao ndio nitakuwa na nguvu haswa, nitenge wakati wangu mimi kusoma dini, hiyo hakuna. Sasa ikiwa dini unaipa mgongo, ibada utawezaje kuifanya ibada kwa elimu? Kwa sababu ibada kama ibada haizingatiwi ila pale mja atakapoisimamisha ibada ile kwa elimu. Sasa wengi tumepuuza elimu ya kusoma dini, tumepuuza kabisa. Halafu kuna watu wengine anasema mimi sisomi dini, ila si ukifa katika kaburi si maswali matatu tu, marabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Sasa nikiulizwa sinasema mtume wako nani? Muhammadi. Nani yako nini? Dini yako Uislamu. Yeye anajengea hivyo. Hii ni fikra ya kipumbavu. Kwa mtu mwenye akili hawezi kusema ni kama haya. Fayuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atawathibitisha kwa kauli iliyokuwa thabiti duniani na akhira, kwa wale walioamini. Kwa mtu ambaye hakuamini, au Allah hawezi kumthibitisha mtu kama huyu. Ndio maana inafikia zama mpaka yanazuka mabid'a, eti mtu amekufa, wanakuja mashekhe na vitabu pale juu ya kaburi lake, baada ya kuwa ameshazikwa, wanasoma vitabu, alana yatika almalakani, sasa hivi wanakuja malaika wawili, usiogope, ni viumbe tu hao katika viumbe wa Allah, wasikutishe. Halafu ukiangalia jitu lenyewe wakati mwingine lilozikwa ni jitu jilevi, jitu jilevi. Hapo amekaa shekhe hata anasoma alana yatika almalakani. Sasa kwa hali hii, ndugu zangu katika imani, tunadanganyana, tunadanganyana. Na hawa mashekhe wanaofanya hivi pia wajue wanawadanganya watu. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotuelekeza ni kwamba mtu anapokufa atajiwa na malaika wawili, nao atamuuliza. Sasa kama alikuwa ni mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala fayuthabbitu Allah, Allah atamthibitisha. Na kama alikuwa ni jitu jiovu, mtu ambaye haswali halafu anataka aende peponi, yeye baada ya pale akiulizwa atasema la adri, la adri, sijui. Sami'tu an-nasa yaqulu faqultu, niliwasikia watu wakisema mimi nikasema. Naambiwa la daraita wala talaita, hukujua wala hukutaka kujua. Hakujua wala hakutaka kujua. Sasa kitu gani atafanya yule mtu? Pigo atakalopigwa mpaka kuku anasikia, ila sisi binadamu na majini hatuwezi kusikia, wanyama wote wanasikia. Mtume asema ghairu thaqalaini, isipokuwa vitu viwili, binadamu na majini, lakini vinginevyo vyote vinasikia kile kipigo anachochezea pale ndani. Kwa nini? Kwa sababu la daraita wala taita, hukujua wala hukutaka kujua, maana yake hukusoma. Yeye karidhika, kazaliwa katika Uislamu, baba yake anaitwa Juma na yeye anaitwa Ali, basi yatosha. Kuna mtu mwingine amezaliwa mpaka anazeeka, ukimuuliza japo nguzo za swala hajui. Atakachokuambia wakati mwingine atakwambia inategemea na msikiti nguzo zake. Halafu ni mtu huyo ni mzee kabisa na miaka yote anaswali. Ndugu zangu, huu ni mtihani. Nitakupeni kisa kimoja hapa kati hapa mbele hapo na msikiti mmoja, sitaji jina. Kuna mzee mmoja, ni mtu mzee, lakini pia akielimishwa hataki kuelewa. Yeye akiswali akiona mtu anaingia lazima ageuke aangalie ni nani ambaye anaingia. Watu akamkataza kumwambia, mzee, swala hizo hazikubaliwi, hata hapo juu haifiki. Akasema, wewe unanikataza, wewe unanikataza mimi siangalie wenzangu wanaingia msikitini. Yaani yeye anaona kwamba kila anaingia ana haki ya kumtazama. Siku nyingine ameswali mbele hivi, tuseme safu kama ya pili hivyo. Sasa safu ya kwanza watu washamaliza kuswali, wanataka kutoka. Mtu mmoja anataka kupita hivi, akaona huyu mzee anaswali, akaamua atafute upande mwingine apite. Yule mzee akamwambia, wataka kupita? Pita tu. Na ni mzee anaswali hapo. Sasa ndugu zangu katika imani, suala kama hili ni mtu mzee, ni mtu mzima, lakini maskini hajui, hajui, hajui. Na mtu kukaa chini kusoma anaona uvivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Inna a'mara ummati baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalika. Umri wa umma wangu, yani watu wangu mimi, umri wao baina ya miaka 60 na 70. Wachache watakaopitisha miaka hiyo, wachache. Sasa mtu anajiona kwamba akishafikisha miaka hiyo, akishafikisha miaka 30 anajiona mzee, kumbe bado. Wewe unatakiwa ukishafikisha miaka 50 bado upo hai, jitahidi kuwa mcha Mungu, kwa sababu hakuna unachosubiria. Simaanishi kwamba eti kijana hawezi kufa, la, ila kuna tofauti kubwa baina ya mzee na kijana. Kijana anaweza akasema mimi bado sijaoa, bado sijazaa, lakini mzee ushazaa, una watoto, wasubiria nini? Wasubiria kifo. Lakini sio kwamba kijana afya. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza masala katika mirathi, kaanza na nini? Kaanza na baba. Kwa nini? Kwa sababu ndio wa kwanza kutangulia. Mwisho ndio inakuja kuelezewa kama mtoto akitangulia. Au jalie ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibnu adam inqata'a min amalihi illa min thalath. Katika ile akasemaje? Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema. Bimaana kwamba mara nyingi mzee ndiye mwenye kutangulia, anawaacha watoto. Sasa watu hawataki kusoma dini. Ukiwakuta wengi wanaosoma dini Ni sehemu kutoka ni mikoa mbalimbali. Lakini tukiangalia sehemu kama huu mkoa wetu, vijana wachache ambao wanasoma, lakini nenda maskuli kule ukaangalie hivi kama nzi. Lakini huku wanaonekana hapa watatoka Mtwara, Kigoma, Singida, basi na ukiwatafuta wenyeji hapa wachache. Sasa ndugu zangu, huu ni mtihani, huu ni mtihani mkubwa. Huu ni mtihani mkubwa kwa sababu mji haujapata nuru isipokuwa kwa elimu. Watu hatuwezi kubarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa sehemu hiyo hakuna watu ambao wanajua dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujue kwamba mtu mwenye akili ni yule aliyoiona kheri akaifuata na akaiona shari akaiwacha. Huyo ndio mtu mwenye akili. Kinyume chake huyo hazingatiwi kwamba ni mtu ambaye anajielewa. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.